Nukta ya kwanza ambayo Muislamu lazima aifahamu ni kuwa mabaya na machafu yanapatikaniwa katika mambo yote ya maisha ya Muislamu. Kuna mabaya na machafu katika wanadamu. Kuna mabaya na maovu katika wanadamu, kwa maana kwamba kuna wanadamu waovu na wabaya na kuna wanadamu wema. Hili analithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akituambia katika surati Ali Imran, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Khitabu hii wengi katika wanazuoni wa tafsiri wanatuambia inaambiwa wanafiki na makafiri. Allah Azza wa Jalla anawaambia ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah Azza wa Jalla hawezi kuwaacha waumini katika hali hii ambayo nyinyi wanafiki mupo ndani yake, hali ambayo wanafiki wamechanganyika na waumini, hajulikani mu'min ni yupi na mnafiki ni yupi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akawaacheni enyi wanafiki katika hali hiyo ya mchanganyiko wenu pamoja na waumini kwa namna ambayo haijulikani mu'mini ni yupi na mnafiki ni yupi. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, mpaka Allah Azza wa Jalla ampambanue yule ambaye ni muovu, yule aliye mbaya mnafiki, ampambanue ni yupi, wa tayyib ambaye ni mu'min ajulikane ni yupi. Kwa hiyo kuna khabith minan nas kama ambavyo kuna at-tayyib minan nas. Kadhalika khabith au al-khubthu imekuja katika Qur'ani sifa ya vitendo mbali na watu. Kadhalika Allah Azza wa Jalla ametueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kuna ukhabithi wa vitendo. Kuna vitendo ambavyo Allah Azza wa Jalla ameviita ni vitendo vya ukhabithi. Akatutajia mfano wa vitendo kama hivyo akituambia Allah Azza wa Jalla katika surati Al-Anbiya, wa Lutan atainahu hukman wa ilman wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Namkumbuke Lut, nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetumilizwa, ambaye atainahu hukman wa ilman, tuliyempa hukmu pamoja na elimu, tuliyempa nubuwa, utume pamoja na elimu, wanajainahu, na tukamuokoa kutokana na adhabu na maovu ambayo yaliwasibu, min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, tukamuokoa Nabii Lut alayhi salam pindi iliposimama adhabu, pindi iliposimama, iliposhuka hasira ya Allah Azza wa Jalla juu ya kitongoji ambacho kilikuwa kinafanya khabaith. Na khabaithi iliyokusudiwa hapa kama tunavyofahamu wengi wetu ni khabaith ya starehe ya mume kwa mume mwenziwe, kitendo ambacho Allah Azza wa Jalla amekiita ni kitendo cha ukhabithi. Kwa hivyo ukhabithi katika Qur'ani kadhalika ni sifa ya vitendo. Ukhabithi ndani ya Qur'ani kadhalika ni sifa ya almal walkasb, ni sifa ya mali na pato au chumo la mtu analolichuma. Chumo likiwa ni chumo baya, chumo ambalo au pato ambalo limetokana na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaharamisha, basi pato hilo Qur'ani imeliita ni ukhabithi. Allah Azza wa Jalla akatuambia katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika zaka miongoni mwa yale mazuri ambayo mlioyachuma.
Katika yale mazuri mlioyachuma ndio humo ndani mtoe sadaka na mtoe zaka. Hiyo ndio anayokubali Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Li'annahu tayyib. Wallahu azza wa jalla tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ndio wanaambiwa waumini, anfiqu, toeni, min tayyibati, katika mazuri, ma kasabtum, miongoni mwa yale mlioyachuma. Biashara ya halali ulioifanya kwa bidii, kwa jasho, kwa tabu, faida ulioipata kwa bidii kubwa ulioifanya, katika faida ile ikiwa imesimama haki ya zaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio watakiwa utoe kutoka pale. Sio kama vile wanavyouliza Waislamu wengine, mimi nimepewa riba, nimepata riba, faida ya riba niifanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Khabithi katika mali na katika chumo ni tamko ambalo limekusanya maana mbili. Maana ya kwanza, chumo ambalo sio la halali, na maana ya pili ni mali ambayo au riziki ambayo si nzuri, riziki iliyoharibika, riziki iliyooza. Na ndiyo sababu ya kuteremka aya hii, kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walipoambiwa watu watoe sadaka, wengine wakawa wanakuja na sadaka, wanaangika katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam sadaka za ahlu suffa, wale maskini mafukara waliokuwa wakiishi msikitini, hawana nyumba. Kina Abu Huraira radhiyallahu anhu hawana uwezo, hawana nyumba za kulala, hawana pahala pa kuishi, hawana riziki. Kwa hivyo wanasubiri sadaka zinazoletwa msikitini ili na wao wapate riziki na wapate chakula. Wengine wakawa waleta tende wanaziangika ambazo zishaharibika, tende ambazo yeye mwenyewe binafsi hawezi kuzila. Hiyo Allah azza wa jalla akaita ni khabith. Wala tayammamu alkhabitha minhu, wala msikusudie ile mali iliyoharibika mkenda mkawapa Waislamu mali ambayo lastum biakhidhihi, nyinyi wenyewe lao mtapewa mali ile, hamko tayari kuipokea. Nani yuko tayari kupewa chakula kilichooza? Sasa ikiwa hupo tayari kupokea chakula kilichoharibika, vipi chakula kile utakwenda kumpa maskini binadamu mwenzio, roho ambayo Allah azza wa jalla kadhalika ameiumba kama vile alivyoumba roho yako? Huwezi kupokea riziki au sadaka iliyoharibika. Na lau kama itabidi upokee, basi utaipokea illa an tughmidu fihi, ikiwa umefunga macho. Kinaya na balagha ya kwamba hupo tayari kupokea kabisa riziki kama hiyo au sadaka kama hiyo. Kwa hiyo kadhalika katika wasfu ya khabithi ndani ya Qur'ani ni ukhabithi wa mali iliyochumwa kwa njia ya haram, na kadhalika ukhabithi wa mali iliyoharibika. Sadaka unayoitoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla uitoe katika mali ambayo wewe mwenyewe waionea raha, mali ambayo wewe mwenyewe waifurahia, na mali ambayo wewe mwenyewe wayatumia. Pia maagizo na mafundisho haya yamekuja katika sura An-Nisa kuhusiana na mali ya mayatima. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, na wapeni mayatima mali zao pindi watakapokuwa wamebaleghe, sasa wanastahiki kuregeshewa wenyewe mali zao. Enyi wasimamizi wa mali za mayatima. Kuna watu wanasimamia mali za mayatima wanaitwa ausiya, wale wanaochukua mamlaka ya kusimamia mali za mayatima. Sasa mali ile yule yatima atakapokuwa amebaleghe, Amri ya Allah Azza wa Jalla inasema mregeshee mwenyewe yatima mali yake vile ulivyoipokea. Sasa ikiwa mali ile ulikuwa umeichanganya na mali nyingine ambayo ni ya haramu na mali nyingine ambayo ni mbovu, basi usende ukachukua mali mbovu ya haramu ukampa yatima na ya halali ukachukua wewe. Mali umeitia katika biashara ikenda ikazaa interest, riba, kwa muda wa miaka 15 mpaka yule yatima kabaleghe. Alipobaleghe yule yatima, ukachukua ile interest ukampa yatima, ukamwambia mali yako ndio hii nilioipokea kutoka kwa babako aliyeondoka duniani. Ilhali unajua sio hiyo mali yake. Mali yake umebakia nayo mwenyewe, yatima ukaenda ukampa faida ya interest. Hiyo ni khabith ambayo Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani kadhalika ameikataza.